Mama mjamzito yoyote yule anapoanza kliniki au anapotakiwa kuanza kliniki huwa anapewa kadi ya kliniki ambayo tunaita ni RCH-4 kadi ya namna hii. Hii kadi bwana ni kadi ya muhimu sana kwa mama mjamzito. Huwa inamwezesha mama mjamzito kujua taarifa zake kwa sababu wahudumu wa afya huwa wanajaza taarifa zake humu, lakini pia vile vile inasaidia kujua taarifa za huyu mama mjamzito nesi anapokuona au daktari anapokuona. Inawezekana ulienda kliniki kuna daktari mwingine alikuona au nesi mwingine alikuona, akajaza hizi taarifa, zinakuwa ni kumbukumbu kwa yule mwingine atakayekuja kuziona. Kwa hiyo kama una kadi kama hii hapo nyumbani kwako na wewe ni mjamzito, basi unaweza ukaichukua ukawa unaona ninavyokuelekeza baadhi ya vitu ambavyo nitavielezea siku ya leo. Na kama haujaanza kliniki basi ni vema uweze kuanza kliniki, kwa sababu siku hizi tunasema kwamba mama mjamzito ukijigundua kwamba wewe ni mjamzito unatakiwa kuanza kliniki mapema. Usisubiri mimba ifike miezi 3, labda ifike miezi 5. Ule ulikuwa ni utaratibu wa zamani. Na tulikuwa tunasema kwamba zamani mama mjamzito anatakiwa angalau kuhudhuria mahudhurio 4 katika kipindi chote cha ujauzito. Maanake hayo ni mahudhurio ya chini zaidi. Lakini siku hizi tunasema kwamba mama mjamzito anatakiwa kuhudhuria mahudhurio angalau 8 katika kipindi chake chote cha ujauzito. Maanake kima cha chini kabisa ni mahudhurio 8. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kliniki mapema zaidi. Kwa kama umeshaanza kliniki na una kadi kama hii, basi unaweza ukaichukua, na kama hujaanza kliniki basi kuanze kliniki. Karibu tujifunze kuhusiana na hii kadi. Kuna taarifa zinajazwa vipi? Karibu kwenye somo siku ya leo tujifunze kuhusiana na hii kadi. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Hii kadi kama nilivyosema mara kwanza inaitwa RCH-4 card. Ni kadi ambayo mama mjamzito huwa anapewa anapokwenda kuanza kliniki na taarifa zake huwa zinaandikwa humu kila hudhurio. Kwa hiyo kadi hii sehemu ya kwanza kabisa hapa juu kwenye maandishi hapa juu hapa kuna maandishi yameandikwa kadi hii haiuzwi, ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kadi hii inapewa bure kabisa unapoanza kliniki na huwa haiuzwi. Sehemu ya kwanza kabisa kuna jina la kliniki au ni hospitali, lakini pia kuna taarifa zile ambazo za mwanzoni za mama ambaye ni mjamzito, lakini pia na baba, swala la umri, kimo, kwa sababu kimo ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Tunasema kwamba wale ambao wako chini ya sentimita 150 urefu wao huwa wanaweza kupata hitilafu wakati wa kujifungua au inaweza kaleta changamoto wakati wa kujifungua. Kwa hiyo urefu unaweza kaandikwa hapo, lakini pia kuna jina la mume wako na elimu na taarifa za kijiji au mtaa au kama ni kitongoji zinajazwa hapo. Sasa hizi huwa ni za muhimu sana na mara nyingi unatakiwa utoe taarifa za kweli za mazingira unayoishi na majina, kila kitu. Lakini pia kipengele kinachofuata pale chini unaona kuna habari kuhusu uzazi uliotangulia. Sasa hapa pia ni pa muhimu sana, kama nilivyosema kwamba mimba ya ngapi. Sasa wengi wakiulizwa kwamba mimba yao ni ya ngapi, inawezekana kuna mimba moja iliharibika, mimba mbili ziliharibika. Hapo unatakiwa kusema kwamba hata kama mimba yako uliwahi kutoa kipindi cha huko nyuma, au kuna mimba ambayo ulipata na mwanaume mwingine umekuja kuolewa na mume mwingine, unatakiwa kutaja hizi mimba kwamba ulipata mimba ngapi, hata kama inaonekana mimba moja labda ilitoka kama nilivyosema mara kwanza, au iliharibika bila kufikisha kipindi ambacho uliweza kujifungua. Lakini pia kuna taarifa utaandika umezaa mara ngapi, kama umezaa mara tatu, mara nne, ni za muhimu sana. Lakini pia watoto walio hai ni wangapi, kwa sababu kuna wengine unakuta amejifungua labda kuna hitilafu ilitokea ndani ya masaa machache akampoteza mtoto. Kwa hizo taarifa huwa zinahitajika kuweza kujaza hapo. Lakini pia hapa chini sasa, kama ni mimba ziliharibika pale juu, labda ulipata mimba labda tano, mimba nyingine ikaharibika au mbili au tatu, utazijaza pale na mwaka zilizoharibika, lakini pia na umri wa mimba hiyo ilipokuwa imeharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana, hata kama mimba yako imeharibika, hizo taarifa ni za muhimu sana uweze kujua mimba hii imeharibika ikiwa na umri gani, kwa sababu nasema kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mimba kuweza kuharibika kulingana na umri. Kwa hiyo hizo sababu ni za muhimu sana ili kukusaidia mimba nyingine ukipata isiweze kuharibika. Lakini vile vile kwenye kipengele kinachofuata ndio pale ambapo sasa tunasema unaweka taarifa yako ya hedhi ya mwisho ilianza lini. Mara nyingi tukiwauliza watu kwamba hapa unataja hedhi ya mwisho ilianza lini, wengine unaweza kukuta hedhi ilianza labda tarehe 5 ikaisha tarehe 8 mwezi fulani. Ukimuuliza hedhi yako ya mwisho ilianza lini, au ukimuuliza taarifa hizi, anakupa ile tarehe ya mwisho ambayo hedhi iliishia. Hapana, taarifa tunayohitaji hapa ni taarifa ambayo hedhi ilianzia lini, ile hedhi yako ya mwisho. Yaani kama ulipata hedhi labda mwezi wa 3, ukapata hedhi mwezi wa 4, ukapata hedhi mwezi wa 5, alafu mwezi wa 6 na kuendelea ukajigundua kuwa ni mjamzito, basi hedhi ambayo Tunahitaji ni hedhi ya mwezi wa 5 na tunahitaji ile tarehe ambalo ulianzia ile hedhi yako ya mwisho. Hiyo tunahitaji kuweza kujua umri wako wa mimba. Lakini pia chini kidogo pale kuna tarehe ya anayotazamia kuweza kujifungua ambayo inaitwa expected date of delivery au estimated date of delivery ambayo tu tunaiandika hapo, lakini vile vile tutajua na umri wa mimba ambao wahudumu huwa wanajaza. Sasa kwa chini kidogo unaona kuna mhudumu wa afya ndio huwa anaviandika hivi vipengele, kama huyo mtu amepata mimba umri wake uko chini ya miaka 20. Mara nyingi tunasema kwamba mimba ambayo inapatikana katika ujanani, kwa maana kwamba chini ya miaka 20 au chini ya miaka 18, mara nyingi ni mimba ambayo inahitaji uangalizi mkubwa, kwa sababu huyu mtu unakuta via vya uzazi havijakomaa vizuri, kwa wakati fulani inaweza kaleta hitilafu. Lakini pia labda mtu alipata ujauzito amekaa miaka 10 au zaidi tokea mimba ya mwisho, unakuta labda mtoto wa mwisho ana miaka 10 lakini imekuja kupata mimba hivi. Mara nyingi ni muhimu sana na hizi taarifa ni za muhimu. Lakini pia kama mama alishawahi kujifungua kwa upasuaji au kujifungua kwa operation ni muhimu sana, na ni mara ngapi lazima iandikwe. Kama mama alishawahi kujifungua mtoto ambaye alifariki au alifariki ndani ya wiki moja toka kuzaliwa, ni taarifa za muhimu sana. Lakini pia kama mimba ziliharibika mara mbili au zaidi, mara nyingi tunasema kwamba inaitwa recurrent fetal loss. Unakuta mimba ya kwanza imeharibika, mimba ya pili imeharibika, ya tatu au zaidi. Hawa pia wanatakiwa kuangalia. Wakati mwingine kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea, mara nyingi ni lazima zijulikane ili kuhakikisha kwamba kama kuna uwezekano wa kuweza kuzuia, kwa sababu unakuta mimba inaharibika mara kwa mara, kumbe kuna udhaifu wa mlango wa uzazi huyu mama amezaliwa nayo. Kwa hiyo kama una udhaifu wa mlango wa uzazi, basi wanashona ule mlango wa kizazi ili kuzuia mimba yako isiweze kuharibika. Lakini pia na taarifa nyingine, kwa mfano magonjwa ya moyo, hayo ni magonjwa ya muda mrefu ambayo yanaweza kuleta hitilafu kwenye swala la uzazi. Lakini pia kuna magonjwa kwa mfano ya kisukari yanaweza kuleta changamoto kwa kujifungua mtoto ambaye ni mkubwa akahitaji uangalizi, lakini pia kutumia dawa zile za kisukari. Lakini pia kuna changamoto nyingine kwa mfano kama kifua kikuu. Haya ni magonjwa ambayo ni ya muhimu sana. Lakini ukiingia pale kipengele B kwa chini, kwa yule ambaye ana kadi anaweza kaangalia, kwa mfano kama umeshawahi mimba 5 au zaidi, ni muhimu sana kuweza kujaza. Kama nilivyosema kwamba urefu wako au kile kimo toka kwenye utosi mpaka chini, urefu wako labda uko chini ya sentimita 150, kwa sababu huo inaweza kaleta hitilafu wakati wa kujifungua na madaktari wanahitaji kujua hizi taarifa. Lakini pia kuna watu ambao wana nyonga labda za kiume au nyonga ambazo haziwezi kupitisha mtoto, pia hii inatakiwa waweze kuangalia, na kuna vipimo ambavyo wanafanya unapokwenda huko kliniki, kwenye hospitali au kituo cha afya cha karibu, na wanaweza kukusaidia. Vile vile hapa chini kwa wale ambao wanapata mimba zaidi ya miaka 35, hii ni muhimu sana kwa sababu ukianza kupata mimba zaidi ya miaka 35 inaweza kaongeza, ni kihatarishi mojawapo cha kupata magonjwa kwa mfano kama presha ya ujauzito na kadhalika. Lakini pia ulimzaa mtoto au ulijifungua mtoto kwa njia za usaidizi ambazo ni za upasuaji, kwa mfano kama vacuum, au ulitumia njia nyingine ambayo ni ya usaidizi. Kwa mfano labda kama uliwahi kujifungua, baada ya kujifungua ukatoka damu nyingi, hizo taarifa pia ni za muhimu sana. Lakini pia kondo la nyuma kama lilishajishikiza sehemu ya chini ya mlango kwenye mimba zilizopita au halikutoka kwa wakati, hizi taarifa pia ni za muhimu sana. Pale chini kuna vipimo ambavyo vimeandikwa vipimo maalum vya maabara. Sasa vipimo vya maabara hivi ambavyo ni maalum, hapa kuna swala la damu, ambao kwenye damu huwa tunaangalia kundi lako la damu au grupu la damu, lakini pia tunaangalia na rhesus factor. Mara nyingi tunasema kwamba labda unakuta huyu mtu ana grupu A positive. Sasa ile positive ndio rhesus factor. Sasa hizi ni za muhimu sana. Kwa hiyo kama umeenda kliniki hawakuweza kupima labda kwa sababu mbalimbali, unaweza hudhurio lingine ambao unalokwenda, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unapima grupu la damu. Au hata kama wewe mwenyewe umeweza kuona kwamba labda kituo ulichopo kuna changamoto fulani, unaweza ukaenda kupima sehemu nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupima ili grupu la damu, muhimu kwa mama mjamzito. Kwa hiyo hautaki kuweza kujisahau kuto kupima ili grupu la damu, japokuwa wahudumu wa afya huwa wanafahamu na lazima upimwe, hata iwe kijijini. Siku hizi serikali imerahisisha mpaka kijijini mbali kabisa, endapo kama una grupu lolote la damu ambalo lina hasi, huwa inaweza kaleta changamoto hususan kwa mimba ya pili na kuendelea. Lakini pia kuna vipimo vingine hapa unaweza ukapima pia, kwa mfano kama malaria, ukaandikiwa hapa kama umepima malaria na vitu vingine. Lakini pia ukienda kwenye hapa mbele sasa kwenye hii kadi nilikuwa nazungumzia hapa kati, kwa sababu mara nyingi hii kadi huwa inakunjwa. Ukiangalia sehemu ya kwanza ambayo nilikuwa naizungumzia ni hii hapa ya katikati, alafu nazungumzia sasa hii sehemu ya rekodi ya mahudhurio. Sasa unapokuwa umeenda kliniki, mara nyingi kuna vipimo ambavyo unavifanya. Kwa mfano, kwanza unaandikiwa hiyo tarehe ya mahudhurio kwamba ni tarehe fulani ambayo ulifika, lakini pia unapima uzito, labda ulikuwa na kilo kadhaa ambazo ni muhimu sana kwa mama mjamzito kuweza kupima kila hudhurio kwa ajili ya kuangalia ukuaji wa mtoto na maendeleo ya ujauzito wako. Lakini pia kipengele kinachofuata ni blood pressure ambayo tunaita ni shinikizo la damu, na pale kwenye mabano umeona imeandikwa 140 kwa 90 mm of mercury. Sasa hii mara nyingi mtu akishakuwa na shinikizo kubwa la damu ndio inaanzia pressure ya 140 kwa 90 mm of mercury. Sasa mara nyingi hapa kuna watu ambao unakuta mimba yake ameanza vizuri kliniki vizuri, Kabisa pressure yake ilikuwa inasoma vizuri labda 108 kwa 60 mm of mercury. Ameenda hudhurio la kwanza, la pili, la tatu, labda hudhurio la nne mimba yake ilikuwa ina wiki 20 au miezi 5 kwenda juu kwa mfano, anakuta pressure yake imezidi, imeanza 140 kwa 90 au inawezekana ni 140 kwa 95 mm of mercury. Huyu anatakiwa kuwa makini kuweza kuangaliwa, na mara nyingi madaktari wanaweza kumwanzishia dawa za pressure, kwa sababu tunasema kwamba pressure ya ujauzito au pressure ambayo inatokana na ujauzito huwa inaanzia mimba ikiwa na miezi 5 kwenda juu. Japokuwa kuna wengine ambao pia wanawezekana wakawa na pressure kabla ya kuwa mjamzito, ameshakuwa mjamzito mwanzoni kabisa amekuwa na pressure. Huyu pia kuna dawa ambazo atatakiwa atumie katika kipindi cha ujauzito na madaktari wao wanaweza kuzibadilisha. Zile za mwanzo ulizokuwa unatumia kwenye pressure yako ya muda mrefu, basi unabadilishiwa kutumia katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia hapa unapima tunaita albumin kwenye mkojo ambayo ni ya muhimu pia. Vile vile huwa unapimwa wingi wa damu au HB au tunasema hemoglobin level. Sasa mara nyingi damu yako haitakiwi mama mjamzito kuwa chini ya 11 gram per deciliter. Ikiwa chini ya 11 gram per deciliter, maana yake wewe una upungufu wa damu katika kipindi chako cha ujauzito. Ndio maana unapoanza kliniki au ukiwa na mpango wa kupata mimba mwanzoni kabisa, miezi 3 kabla ya kuanza kupata mimba, ni vema uanze kutumia folic acid au prenatal vitamin ili kuhakikisha kwamba unauandaa mwili wako, kuhakikisha kwamba unapokea mimba, kwa sababu kwa wakati kipindi cha ujauzito kuna mabadiliko ya kawaida kabisa ya kifiziolojia ambayo yanapelekea damu yako kuweza kupungua. Sasa ili kuhakikisha kwamba unaondokana na hiyo changamoto, ni vema kuweza kutumia madini chuma ambayo mara nyingi inakuwa katika mfumo wa vidonge ambavyo vimejichanganya na folic acid. Kwa hiyo unatumia FEFO au tunaita ferrous sulfate plus folic acid kila siku kidonge kimoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba damu yako haishuki chini ya 8.5 gram per deciliter, ambayo inaweza kukuletea changamoto wakati wa kujifungua au katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna video ambayo nimezungumzia kwamba kwa nini natumia madini chuma, unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiza video hii. Vile vile kuna sehemu ambayo unapima sukari kwenye mkojo ambayo ni muhimu kwa wale ambao wanakuwa na kisukari, wakati mwingine kaanza kuonekana kwenye mkojo, au inawezekana mimba yako imefika wiki 20 kwenda juu tayari kunakuwa na sukari kwenye mkojo. Kwa hiyo madaktari wataanza kuchukua hatua za tahadhari kuhakikisha kwamba wanapunguza changamoto. Lakini pia kwenye umri wa mimba ambao unapimwa kwa wiki, mara nyingi hapo utaandikiwa kwa mimba yako kama ina wiki 12. Mara nyingi umri wa mimba unakuwa katika mfumo wa wiki. Kwa hiyo kama ina wiki 12, wiki 13 utajaziwa kulingana na tarehe ya mahudhurio. Lakini vile vile kuna kimo cha mimba kwa wiki. Mara nyingi huwa wanaanza, mara nyingi nimezungumzia kwamba mara nyingi tunaanza kupima mimba ikiwa imefikisha wiki 20. Huku mwanzoni huwa si ya muhimu sana, lakini mimba ikifikisha wiki 20 au wiki 24 kwenda juu ndo wanaanza kuandika kimo, na hichi kimo kinakuwa katika mfumo wa sentimita. Kwa hiyo utakuwa unapimwa kila hudhurio unalokwenda kliniki. Vile vile kuna kuangalia ulalo wa mtoto. Hii ni muhimu sana, mimba ikiwa imefikisha 37 kwenda juu, kuangalia mtoto amekaaje, na watakwambia kwamba mtoto wako amekaa vipi, na wanaweza kaandika hapo. Lakini pia kuna kitangulizi ni nini kuanzia wiki 36. Tulisema kwamba mtoto kwa kawaida huwa anaweza kageuka huku chini, huku chini mimba ikiwa chini ya wiki 36, hususan mimba ikifika wiki 32 mpaka wiki 35 kuelekea 36 pale mtoto kama ameshageuka ametanguliza kichwa, basi huwa ageuki tena, kwa sababu anaweza kawa ameshuka kidogo. Kwa mwisho wa siku ni kwamba kama mtoto hakugeuka mpaka mimba inafikisha wiki 36, basi huyo mtoto hatogeuka tena. Kwa hiyo ndio maana hapa kitangulizi kuanzia mimba inapokuwa na wiki 36, na mara nyingi asilimia 99 ya kina mama wajawazito mimba ikifikisha wiki 36 watoto wote wanakuwa wameshatanguliza kichwa na kichogo kinakuwa mbele na sura yao inakuwa nyuma, tayari kwa ajili ya kujiandaa kuweza toka mama atakapofika muda wa kati ya wiki 37 mpaka wiki 42, kipindi ambacho mama anaweza kujifungua vizuri kwa njia ya kawaida. Kuanzia mimba ikifikisha wiki 20 kwenda juu ndipo ambapo madaktari au manesi wanaweza kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto ambaye huwa yanasikilizwa kwa kifaa ambacho kinaitwa fetoscope. Japokuwa kuna sehemu nyingine ambazo wana mashine ambazo wanaweza kaweka tu kwenye tumbo lako mama na akaona mapigo ya moyo, huku kuna sauti ambayo inatoka kwenye hiyo mashine. Kwa hiyo inaweza kaonyesha mapigo ya moyo hapo mangapi kwa mtoto, na tunasema kwamba mara nyingi mapigo ya moyo ya mtoto yanatakiwa kuwa 120 beat per minute mpaka 160 beat per minute. Haitakiwi kuzidi hapo au haitakiwi kupungua. Ikizidi hapo manake mtoto anaonekana kuna changamoto tumboni, lakini pia ikipungua hapo manake mtoto ana shida tumboni, anapata distress. Kwa hiyo kama wameangalia mapigo ya moyo au wameangalia mapigo ya moyo au wamesikiza mapigo ya moyo hakuna, basi wataandika hapo, inawezekana ndio au hapana. Lakini pia kwa hiyo mapigo ya moyo ya mtoto mara nyingi baada ya wiki 20 kama yapo, na kama hakuna basi anaweza, kama yapo anaandika y, kama hakuna kuna herufi pale imeandikwa. Vile vile huwa tunaangalia kuvimba kwa miguu. Kuvimba kwa miguu huwa kunaweza kukaashiria ni kitu cha kawaida kabisa kwa mama mjamzito. Kuna video ambayo nimezungumzia kuhusiana kuvimba kwa miguu katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiza video hiyo na ukaelewa kwamba kuvimba kwa miguu kuna maanisha nini. Wakati mwingine inawezekana ni kawaida na wakati mwingine inaweza kawa inaashiria hatari, hususan mimba ikianzia wiki 20 Kwenda juu. Kwa hiyo unaweza kusikiza hiyo video kama nilivyokueleza baada ya kumaliza kusikiza video hii na ukajifunza kwamba miguu inaweza ikawa inavimba kwa nini na sababu zake ni zipi na hatua gani uweze kuchukua kama imekutokea katika kipindi chako cha ujauzito. Kuna sehemu imeandikwa ferrous sulfate ambayo ni madini chuma, wameandika viwili kila siku, lakini pia kuna folic acid ambayo ni kimoja kila siku. Wakati mwingine unaweza ukapewa ferrous sulfate peke yake, kwa maana kama madini chuma peke yake, lakini pia ukaja ukapewa na folic acid peke yake. Lakini habari njema ni kwamba dawa nyingi zilizopo mara nyingi zinakuwa na mchanganyiko, ziko combined, kwa maana kwamba kuna madini chuma ndani yake, lakini vile vile kuna folic acid kiwango ambacho kinatakiwa ambacho ni 0.4 mg kila siku, lakini vile vile na madini chuma yapo mchanganyiko kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia kidonge kimoja, lakini pia unapata madini chuma, lakini unapata na folic acid. Wengine pia kuna kama Pregnacare au prenatal vitamins ambazo zina vitamini nyingine kama vitamini B12 na vitamini nyingine nyingine ambazo ni nyingi, vile vile ni muhimu kwa mtoto ambaye anakuwa tumboni na kwa mama mjamzito mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukachagua mwenyewe. Kwa mfano hawa ambao wanatumia ferrous sulfate zile nyekundu Faithful, ambao tunasema kwamba zina ni ferrous sulfate na folic acid ambazo ndani yake zina madini chuma na folic acid. Wengine huwa wanapata hali ya kutapika mara kwa mara, wanapata kichefuchefu. Kwa hiyo anaweza ka-opt kuweza kutumia prenatal vitamins au dawa nyingine za kuongeza madini chuma na kuongeza folic acid ambayo ni muhimu sana kulinda mtoto ambaye yuko tumboni asipate mgongo wazi, hususan mwanzoni kabisa mimba ikiwa na wiki 3 mpaka wiki 4, kipindi ambacho wengi wanakuwa hawajajigundua kuwa ni wajawazito. Ndio maana unashauriwa kwamba kama una mpango wa kuwa mjamzito, basi mwezi mmoja, angalau mwezi mmoja, kama unaweza kuanza miezi 3 kabla ya kuwa mjamzito, lakini kama inashindikana, angalau mwezi mmoja kabla ya kuwa mjamzito, basi unaweza kuanza kutumia prenatal vitamins au kutumia Pregnacare ambazo ni nzuri, haziwezi kukuletea kichefuchefu na zina vitamini nyingi. Ziko nyingine zina mafuta ya samaki kabisa ambayo tunaita ni omega 3 ambazo zinakuongezea uwezekano wa wewe kuandaa mwili wako kuwa mjamzito na kumlinda mtoto, hususan kuweza kupata shida kama za mgongo wazi, mdomo sungula, lakini pia na ubongo wazi mwanzoni kabisa katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kuanza kutumia mapema hizi dawa kabla hawajawa ujauzito wanapata faida zaidi, lakini kwa wale ambao wanachelewa na kuja kuanza mimba ikiwa na miezi 2, miezi 3, anakuwa kile kipindi ambacho ni cha utengenezwaji wa uti wa mgongo anakuwa ameshakosa zile dawa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, kuna hatari ya kuweza kupata ubongo wazi au mgongo wazi, na hii inaweza ikatokea mwanzoni kabisa ambapo wengi hawajijui kama ni wajawazito, mimba ikiwa na wiki 3 mpaka wiki 4 au tunasema siku 21 mpaka siku 28, pale katikati pale ndipo ambapo ni dawa hizi, kwa mfano kama folic acid ni ya muhimu sana. Kama ulikuwa hujui ni kwamba folic acid pia inafanya kazi ya kuongeza damu, inasaidia katika utengenezaji wa chembe chembe nyekundu za damu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo wengi wanajiuliza kwamba je, folic acid nayo inaongeza wingi wa damu? Ndiyo, inaongeza. Kwa hiyo folic na madini chuma vinasaidiana kuweza kuongeza damu katika kipindi cha ujauzito kwa mama mjamzito. Vile vile unaweza kutumia mboga za majani, unaweza kutumia beetroot, unaweza kutumia rosella, ukatumia na vyakula vingine vingi ikiwemo vitamini C zikakusaidia katika kuongeza ufyonzaji wa madini chuma hususan yanayotokana na mimea. Ninapozungumzia vitamini C huwa inahamasisha ufyonzaji wa madini chuma kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu, ambayo tunazungumzia hapa madini chuma ambayo yanatokana na mimea kama nilivyosema beetroot, rosella na vingine. Madini chuma ambayo yanatokana na wanyama kama nyama nyekundu, maini, yenyewe hayana shida, yanaweza kafyonzwa bila kuhitaji kuhamasishwa na vitamini C. Kipengele kinachofuata ni malaria. Kwenye malaria bwana, mimba ikifikisha wiki 14 kwenda juu kama nilivyoelezea kwenye ile video ya kuhusiana na SP, sulfadoxine pyrimethamine, hizi ni dawa kwa ajili ya kupunguza athari za malaria katika kipindi cha ujauzito. Hazitumiki mimba ikiwa na wiki 13 kurudi nyuma, maana miezi mitatu ya mwanzoni hazitumiki, zinatumika kuanzia mimba ikiwa na wiki 14 kwenda juu, na unapewa dozi moja ambayo inaweza kuwa vidonge vitatu au viwili, unapewa kila baada ya wiki 4 au kila baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo dawa hizi hazitakiwi kutumika mwanzoni mwa ujauzito kwa sababu huwa zinakuwa na madhara kwa mtoto ambaye anakwenda kutengenezwa tumboni mwako. Kwa wale ambao wanahitaji kusikiza video kuhusiana na SP kwa undani zaidi, unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiza hiyo video. Vile vile kuna video ambayo nimezungumzia kuhusiana na pepo punda hapa ambao tunaita tetanus, au tunasema hapa kuna chanjo ambazo unapewa. Chanjo ya kwanza utapewa lile hudhurio la kwanza kwa wale ambao wanaanza, kwa maana kwamba ujauzito wao ni wa kwanza. Lakini kwa wale wengine ambao labda alishawahi pata ujauzito na akaja akapata mimba nyingine baada ya miaka kadhaa mapema, anaweza kaendeleza ule mwendelezo wa chanjo labda ya 4 ya 5. Lakini pia wale ambao sasa chanjo wanaanza, mara nyingi unaweza ukaanza ile siku ambayo umeanza kliniki ukachoma chanjo ya kwanza ambayo tunaita TT1 au tetanus toxoid 1, ambao sasa unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiliza utaratibu wa hii chanjo unatolewaje na Kutoka chanjo moja mpaka chanjo ya pili na ya tatu na ya nne inakuwaje. Kwa hiyo unaweza ukaklik suggestion hapo ukasikiliza vizuri kwa video yake baada ya kumaliza kusikiliza video hii. Kuna mambo mengine ambayo unashauriwa na wahudumu wa afya ikiwemo dalili za hatari za mimba, mfano kutokwa damu ukeni, hiyo ni dalili ya hatari ya mimba. Lakini pia vile vile chupa kupasuka au kutokwa maji mepesi ukeni, kupata homa kali, kushindwa kupumua na dalili nyingine nyingi ambazo ni za hatari. Sasa ukitaka kujua kuhusiana na dalili za hatari katika kipindi cha ujauzito, unaweza ukaklik suggestion hapa juu, kuna video ambayo nimeiandaa ambayo ni special kabisa kuhusiana na dalili za hatari katika kipindi cha ujauzito. Kutaelezwa mambo ya uzazi wa mpango na maandalizi ya kuweza kujifungua, kwamba vifaa vya kujifungulia hospitali na usafiri utakuwaje. Kuna video ambayo niliweza kuzungumzia kuhusiana na maandalizi ya kuweza kujifungua. Iko package ambayo ni full, unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukaisikiza video hiyo na utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na maandalizi ya kuweza kujifungua. Vile vile utapewa elimu kuhusiana na magonjwa ya zinaa na vitu vingine. Hapa chini ni kipengele ambacho palipoandikwa PMTCT. Hapa ni kipengele ambacho kinahitaji privacy, sitakizungumzia sana. Lakini pia hapa chini kuna vidokezo vingine ambavyo vimeelezewa. Kipengele C, kwa mfano mtu mwenye pressure ya 140 kwa 90 au zaidi, au ni watu wa muhimu sana kwa sababu wanatakiwa kuwa chini ya uangalizi, inawezekana ikawa ni hatari. Lakini pia damu ikiwa chini ya 8.5 gramu per deciliter, pia hao wanahitaji kuwa na uangalizi mkubwa. Vile vile umri wa mimba ambao uko zaidi ya wiki 40, maana tunajua kwamba hawa pia wanahitaji kuweza kujifungua au kuweza kuanzishiwa uchungu, kwa hiyo wanahitaji uangalizi wa karibu. Vile vile kuna mtoto kufia tumboni, pia vile vile wanahitaji kuangaliwa kwa ukaribu. Vile vile kuna kama imeonekana kwenye mkojo kuna albumin, lakini pia kama sukari ipo kwenye mkojo. Vipengele hivi vyote kama ana dalili za hatari, mama mwenye mapacha, kuvimba miguu, unakuta unavimba mguuni, unavimba mwili mzima. Hii ni muhimu sana kuweza kuwa makini. Vile vile kama mtoto hajageuka au amekaa katika njia ya ulalo, mimba ina wiki 36 au zaidi ya hapo, vile vile ni muhimu kuweza kuangalia. Vile vile kwa wale ambao wana kimo kikubwa cha mimba, inawezekana na big baby, kwa hiyo ni muhimu kuweza kuangalia, au inawezekana akawa na mapacha, japokuwa mapacha wanaweza manesi au madaktari wengi wanaweza kujua bila hata kutumia ultrasound. Vile vile kuna kama kimo cha mimba kimekuwa kidogo zaidi, maana yake inawezekana kule ndani mtoto ukuaji wake ambao inawezekana si mzuri, kwa hiyo wanahitaji kumwangalia kwa kina zaidi. Kwa hiyo kuna taarifa kama hizo ambazo nimeweza kuzungumzia, japokuwa kuna mambo mengi ambayo mimi nimeyazungumzia kwenye hii channel ya Dr. Mwanyika. Utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na ujauzito na bado kuna video nyingine tunakuletea nyingi zaidi. Vile vile sasa hii kadi ukigeuza huku nyuma kuna taarifa za rekodi ya uchungu, lakini pia na grafu ya uchungu. Sasa hizi mara nyingi wanaandika madaktari, kwa hiyo sioni kama zina manufaa kwa kuzungumzia hapa, kumzungumzia mgonjwa. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo rekodi ya uchungu ni taarifa ambazo wanaandika manesi na madaktari kipindi ambacho wewe tayari uchungu wako umeweza kuanza. Vile vile baada ya kujifungua kuna mahudhurio ambayo yanaandikwa hapa, joto la mwili, tunaita mara baada ya kuweza kujifungua, postpartum. Kuna taarifa ambazo zinaandikwa hapo, unaweza kuona ni za muhimu sana. Mara nyingi ukishajifungua kuna mambo yanaweza kujitokeza na yakaleta shida kwa wewe mama au yakaleta shida kwa mtoto, japokuwa kwa mama ndio muhimu zaidi, huwa tunaangalia hapo kulingana na hali yako uliyokuwa nayo. Ndio maana ukishajifungua unatakiwa kukaa ndani ya masaa 24 ndipo uweze kuruhusiwa kwa wale ambao wamejifungua kawaida. Kwa wale ambao wamejifungua kwa upasuaji wanatakiwa kukaa at least masaa 72 kama hawana shida yoyote. Lakini vile vile utaendelea kufuatiliwa ukiwa umejifungua ndani ya yale masaa 24 mpaka wiki 6 au siku 42 ambayo tunaita puerperium, kipindi ambacho tunaamini kwamba viungo vyako, mabadiliko ya mwili katika kipindi cha ujauzito ambayo yalitokea ile miezi 9 ya ujauzito yanakuwa yamerudi katika hali yake ya kawaida. Tunaamini kwamba tokea umejifungua mpaka wiki 6 au siku 42 ndipo ambapo, au wakati mwingine tunasema ni mwezi mmoja na wiki 2, ndio kipindi ambacho tunaamini kwamba mama huyu ameweza kupona zile changamoto, ameweza kupona yale mabadiliko yote ya ujauzito, mabadiliko ya viungo vya mwili ikiwemo mji wa uzazi, mlango wa uzazi, mabadiliko ya ukeni na mabadiliko ya kila sehemu ambayo mwilini yameweza kutokea, vile vile na mabadiliko ya kifiziolojia. Kwa hiyo taarifa hizo ni za muhimu sana kwa mama mjamzito. Sasa wengi wanawezekana wanajiuliza maswali kwamba presha ya ujauzito inakuwa na dalili gani na dalili zipi ambazo mama anaweza kaanza kuziona na akajua kwamba mimi nina presha ya ujauzito au nina changamoto ya presha ya ujauzito, kwa sababu tunajua kwamba pressure ya ujauzito inaweza ikapelekea kifafa cha mimba, na mwisho wa siku unaweza ukampoteza mama au mama mjamzito akapoteza maisha yake au ukampoteza mtoto wako aliyoko tumboni. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza dalili za pressure katika kipindi cha ujauzito ni zipi, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiliza video hiyo utajifunza kuhusiana na dalili za pressure katika kipindi cha ujauzito. Kama utakuwa na maswali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu maswali yako. Karibu sana.